Jamani, humu ndani. Jamani, nimeijua hela yangu huko ndani. Nani kaichukua? Nyie jamani, naulizeni nyie, hela yangu nimeijua huko ndani.
Kwanza hizo tabia za wizi zimeanza lini humu ndani jamani? Maana imekuwa ghafla humu ndani hatujawahi kuwa na tabia za wizi.
Kwani imekuwaje?
Nimetoka zangu huko matembezini. Nimefika ndani nimeweka langu pale juu. Naingia uani natoka hela yangu haipo. Nani kaichukua? Nataka hela yangu. Naomba nirudisheni hela yangu ndani.
Kwanza mwenzangu mimi ndo nashangaa. Humu ndani tabia wizi hatuna. Haya leo imekuwaje? Maana kitu cha ghafla.
Ndio naomba mjiulize nyie wote mliopo, hela yangu aliyochukua ni nani? Naomba irudi pale hela yangu iko kwa nimeiweka.
Kwenye msafara wa mamba kenge ya kosi, huyo kenge sasa tunataka tujue ni nani?
Ya inachukua shilingi ngapi?
Palikuwa pana 30,000.
30,000.
Ndiyo.
Nijitulie zangu.
Makubwa. Pole mwana shoga mkapo tulie. Maana waloiba nani ndani kila siku tunaweka hela zinazagaa hapa na haziondoki. Alochukua nani?
Ila
Damage au wewe ndio umechukua?
mara kanyamaza kimya.
Msinitafute maneno jamani, sijachukua hela yoyote.
Makubwa.
Jamani, akili kumkichwa. Huwa leo hapa sisi wote ni wenye. Nani anachukua yapo hela? Unajua kwa muda akije kuiba, akije kuibiana, akili kichwani mwako. Kwa hapo utaongea, utapoteza muda, wewe nenda tu kalale. Wampigia kelele.
Hakuna kulala, hakuna kufanyaje. Ninachotaka humu ndani hela yangu pale ikarudishwe.
Kwa hiyo si tufanyaje?
Wezi ni nyie, si mnaishi wote humu ndani? Nyie ndio wezi, nataka hela yangu irudi.
Kwa hiyo unapotuashia sisi moto, si tufanyaje?
Kurudisha hela yangu sio kufanyaje?
Kwani mbona hapo kuna mtu tu mmoja yupo zake kimya? Halafu na ni mgeni, kwani tumuulize mara mbili mbili labda.
Mwenzangu muongea kweli. Maana kufika yeye tu na hela imeibiwa.
Ankari vipi? Utokako salama?